Inawezekana pia labda ni kutokana na maisha ambayo ametokea mwenyewe Kayumba Juma. Ni mtu ambaye ametokea street ya Kaaso, mwisho wa siku akaja kulikamata tonge mkononi, labda leo ndo mrejesho wake ameamua afanye hiki. Jibu atalitoa mwenyewe. Mambo vipi mzee wangu?
Poa poa.
Tuko sawa?
Alhamdulillah.
Sawa sawa. Inaonekana kama wasanii ambao tunatokea sana mtaani ni watu ambao tunakumbuka sana kurejesha kwa jamii. Hilo unaliongeleaje?
Kwa sababu kwanza tulipotoka ndo kuna changamoto nyingi sana. Kwa hiyo unatoka unaona kabisa kuna watu wanahitaji msaada, kuna watu wapo hivi. Maisha mengine unapitia, unajua. So ukishapitia vitu mtu akiwa na shida unajua kabisa huyu ana shida, unaelewa, ipo hivyo. Yeah.
Wenyewe wanasemaga kwamba pata tujue tabia yako. Inawezekana Kayumba amepata.
Ah, bana alhamdulillah kidogo nilikuwa nilichokuwa nacho ambacho mashabiki zangu hao ambao nimekuja kumtana ni support, na ndio hicho hicho ambacho narudisha kwao. Hivyo tu.
Inawezekana show za Mheshimiwa Rais Kayumba amepiga mpunga mrefu sana.
Hamna, so sana. Kidogo tulichokuwa nacho tunagawana. Yeah.
Kitu kikubwa ambacho unaweza ukakiongea kwa mwaka 2022 watu wakitegemea sana ambacho kitakuwa ni cha utofauti kutoka kwa Kayumba.
Ni kazi tu, kazi, ubunifu hivyo, kwa sababu mimi mzee siwezi kuongea, sipendagi kuongea sana, ila kazi waga zinaongea zenyewe. So niseme tu watu wategemee kazi nzuri na kubwa na ubunifu mkubwa zaidi. Yeah.
Kuna kitu kimoja ambacho nilishai kukisikia watu wanasema kwamba Aslay kupotea kwake ni kwa sababu alikuwa ameridhika tu na nyumbani hapa hapa, anategemea nguvu ya jamii. Unasemaga kwamba ukitegemea nguvu ya jamii mwisho siku unaweza ukaanguka kwa sababu unakuwa utafuti collab za international na vitu kama hivyo. Hili unaliongeleaje?
Collab zipo zinatokea, lakini ulipotokea ambapo wanapokusupport ndio watasupport hiyo collab. So naweza kusema kwamba kila kitu kina wakati wake na kila kitu kina step yake. Kwa step unaofika unafikiria nini cha kufanya kikubwa zaidi.
Tumalize kidogo mwanangu. Hapo shingoni imekaa kama bei gani?
Milioni 2.
Shingoni imekaa mango sio poa. Huu mkebe pia umekuja nao wewe Kayumba?
Eh.
Mkebe umekuja nao wewe?
Eh.
Mango uko vizuri mwanangu. Mkebe nao unasimama kama ngapi?
Ah, I say. Muulize Jimeka wewe.
Gari yetu ngapi kuendesha?
Muulize Jimeka.
Jimeka njoo bana, Jimeka. Njoo mara moja, mara moja njoo mwanangu, njoo, njoo. Njoo tumalize hii kesi. Huu mkebe wa Kayumba umegharimu kama kiasi gani?
Halo?
Huu mkebe wa Kayumba umegharimu kama bei gani? Maana ananiambia gari yake imegharimu kama bei gani? Gari ya gari hata kunionyesha.
Kwa mimi uzoefu wangu wa magari ninavyojua, chuma kama hii sitakuwa 25, 30 milioni.
Maana kama milioni 25, milioni 30 anaweza kuzitoa kwa ajili ya kununua gari. Kwenye account kuna bei gani Kayumba?
Ah, hivyo vitu personal.
Kaka uko vizuri sasa hivi.
Hivyo vitu personal bwana. Acha tumalize.
Eh bwana, noma sana. Mwanangu fresh mwanangu Kayumba. Bwana, tuko maeneo ya Kigogo huku au Sobana. Kwa maana nyingine pia unaweza kusema hata Mabibo Luhanga. Inakuwa fresh zaidi. Kayumba leo ndio ametukutanisha hapa. Mimi sina mengi ya ziada. Hii ni Star Extension Media. Nikushukuru sana kwa kusubscribe katika YouTube channel yetu. Huyu hapa anaitwa G Maker. Pembeni unamsikiaga sana G Maker.
Yes bro.
Oh, hamna noma mwanangu, pamoja.
Pamoja sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.